Na sasa ni makala ya Service Secret. Na hii ni Baraka Ngemba Digital. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Nambasi mtazamaji wa Baraka Ngemba Digital, karibu katika mfululizo wa Service Secret kutoka hapa Baraka Ngemba Digital. Endelea kusubscribe, kushare na kulike. Leo hii tukilibeba faili la marehemu Reginald Mengi aliyekuwa mmiliki wa kampuni za IPP aliyewekewa kifaa maalum cha kudhibiti mapigo ya moyo wiki chache kabla kifo chake. Hii ni siri ya Mengi kuwekewa mashine kwenye moyo, ndiyo tutakayoichambua hivi sasa. Mengi alifariki Mei 2, 2019 katika hospitali moja Dubai, wiki chache baada ya kwenda huko kwa matembezi na kufanya vipimo vya afya yake akiwa na mkewe Jacqueline Ntuyabaliwe. Haya yalielezwa na Ntuyabaliwe mwenyewe mbele Mahakama Kuu wakati akitoa ushahidi katika maombi yaliyofunguliwa kutaka mahakama imethibitishe kwa mrithi wa mali za Mengi kupitia wosia uliodaiwa kuandika Agosti 17, 2017. Jumanne wiki hii Mahakama Kuu iliyatupilia mbali maombi yaliyofunguliwa na Benson Benjamin Mengi, binamu wa Mengi, William Onesmo Mushi, Zoeb Ahasuji na Sylvia Novatus Mushi aliyekuwa katibu wa kampuni ya IPP. Wakati hao walikuwa wakiomba mahakama imthibitishe rasmi mrithi alitamkwa kwenye wosia wa mwisho wa marehemu Mengi ili aweze kuyashughulikia yote aliyopewa. Kisheria, maombi kama hayo yanapofunguliwa, waleta maombi hutakiwa kuwapa notice watoto wote wa marehemu na wanufaika wa mali zake, kuwajulisha uwepo wa maombi ya namna hiyo ili wahoji na kupinga wosia huo namna wana nia ya kufanya hivyo. Mahakama iliridhia na hoja zilizotolewa na watoto wawili wa Mengi waliopinga maombi hayo, Abdul Mengi na Benjamin Mengi, waliodai kuwa baba yao alikuwa amepoteza uwezo wa kuandaa wosia huo kwa kuwa alikuwa akisumbuliwa na matatizo makubwa ya afya. Walidai kuwa wosia huo haukuwa sawa kwa kuwa uliwanyima watoto halali wa marehemu haki ya urithi bila kuzingatia mila za kabila la Wachaga au bila kumhusisha ndugu yake yeyote. Walisema wosia huo ulikuwa kibaguzi kwa kuwa uliwarithisha mali zote za marehemu mke wake mpya Jacqueline Ntuyabaliwe na watoto wake pacha. Mwaka 2016 Mengi alipata tatizo la kiharusi, alitembea kwa maumivu lakini aliweza kuongea kawaida tu. Baadaye walikwenda Dubai kwa ajili ya mapumziko, na wakiwa huko Mengi alifanya uchunguzi wa afya yake na kugundulika kuwa alihitaji kuwekewa kifaa maalum kwenye moyo wake mwaka 2019, alisema Ntuyabaliwe. Baada ya kuwekewa kifaa hiko alianza kupata maumivu ya kifua na baadaye alifariki dunia. Ntuyabaliwe hakuwa mmoja wa watu wanne waliofungua maombi hayo ya kutaka wosia Mengi uthibitishwe na mahakama, lakini mahakama kwa kutumia uwezo wake iliamua kumwita yeye pamoja na daktari wa Mengi Valentina Ochieng Koja watoa ushahidi utakaosaidia kufikia uamuzi sahihi. Dr. Koja aliambia mahakama kuwa amewahi kumshuhudia Mengi kimatibabu zaidi ya mara 10. Amewahi kumhudumia Mengi kimatibabu zaidi ya mara 10 tangu 2015 hadi Disemba 2017 na kwamba tajiri huyu alikuwa akisumbuliwa na magonjwa matatu yaliyohitaji daktari mbobezi. Aliyetaja magonjwa hayo kuwa ni shinikizo la damu, tezi dume pamoja na shinikizo la damu tata lililomsababishia kiharusi. Alisema Mengi alipatwa na kiharusi Oktoba 2016. Kiharusi hicho, alisema Mengi alikuwa pia akisumbuliwa na ugonjwa wa gout, lakini hakumbuki kama aliwahi kuwa na tatizo la kumbukumbu. Naam, mtazamaji wa Service Secret, hii ni makala nyingine muhimu kabisa ambayo tutaendelea nayo katika toleo lijalo ama makala zijazo. Hii ni Baraka Ngemba Digital. Asante, endelea kusubscribe, kushare na kulike. Mimi ni Baraka Ngemba.